Mkoani Simiyu katika wilaya ya Busega, wazee wameeleza kuwa na hofu kufuatia mlipuko wa virusi vya Corona, hali inayowafanya hivi sasa washindwe kutoka kujitafutia chochote kama ilivyokuwa hapo awali.
Rais anasema tufanye kazi. Tufanye kazi, lakini unaenda kwa kuogopa ogopa.
Tunalima tukaranga, tunalima tuhindi. Sasa kututembeza unashinda. Ingali mwaka huu ametusaidia Mungu kupata tumahindi.
Hivi sasa wazee wanashinda nyumbani. Vipi kuhusu uelewa wao kwenye kujikinga na virusi vya Corona?
Kuna mtu amegundulika Arusha. Sasa tukaanza kusikia sikia, tukaanza na kuna Dar es Salaam wameugua. Hivyo hivyo tukisikia sikia tu maneno kwa watu.
Ya kuwa tunanawa mikono na nini, lakini hatujapata vifaa kamili vya kuweza kufanya kujikinga.
Watetezi wa haki za wazee wametoa neno juu ya athari za janga hili kwa wazee.
Wanashindwa kusafiri na kujichanganya kwa sababu ya kuhofia usalama wao, lakini pia uwezo wa kupata vile vitu vya kuwasaidia kujikinga kama vile sanitizers, sabuni ama barakoa hawawezi kumudu.
Kutoka mkoani Simiyu, mimi ni Rema Evans na kuunga na Joseph Mpangala ambaye atakujuza kinachojiri mkoani Iringa.
Asante Rema Evans kutoka kule mkoani Simiyu. Hapa mkoani Iringa, mmoja wa wajasiriamali amebuni mfumo wa kusoma mtandaoni. Mfumo huu unamwezesha mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari kuweza kusoma mtandaoni katika kipindi hichi ambacho wanafunzi wamefunga shule kutokana na janga hili la Corona. Mfumo huu unamwezesha mwanafunzi kuanza kwa kujisajili, kisha kuchagua somo na kuendelea na masomo kama kawaida.
Yaani shule kama shule nzima inakuwa online. Kwa hiyo mtoto ana uwezo wa kusoma, akafundishwa, akauliza maswali, akajibu mtihani, akasahishiwa na system akiwepo nyumbani. Atatumia simu, atatumia kompyuta, atatumia iPad, kitu chochote ambacho kinaweza akapata internet.
Francis Mwisabila ni mmoja wa walimu, anasema mfumo huo kwa kwanza utamhitaji mzazi au mlezi kwa ajili ya maelekezo.
Ni vizuri mzazi kuwa kama ni msaidizi wa mtoto ili aweze kupata material ambayo ni badala ya yeye, badala za shule kwa muda huu ambapo zimefungwa.
Tofauti yake ukiwa mfundisho upo live, kuna vitu vingi sana una gain. Yaani vingine hata vya ziada una gain kuliko kutumia mtandao, ni vile tu viwepo unaweza ukagain kidogo.
Na hapa Zanzibar, waumini wa dini ya Kikristo katika kanisa la Tanzania Assembly of God wameitikia wito wa kuvaa barakoa wa Wizara ya Afya wakati wa ibada zao ili kujikinga na virusi vya Corona. Huku askofu wa kanisa hilo jimbo la Zanzibar Dickson Kaganga ameiomba serikali kuwafuatilia wale wanaotengeneza barakoa ili kubaini ubora wa matumizi ya barakoa katika kipindi hiki cha mlipuko wa COVID-19.
Viwango vya utengenezaji hii barakoa, nadhani serikali ingetafuta namna ya kutoa maelekezo kupitia television, namna ambavyo locally zinaweza zikatengenezwa na zikawa na viwango.
Inatusaidia kujikinga na haya maradhi, na pia kwa mfano tunapokuwa kwenye kipindi cha kuimba, huwa inatusaidia sana ile sauti inapokuwa inatoka, inatusaidia sana kujikinga na yale maradhi ambayo yanaweza yakatuambukiza zaidi.
Utekelezaji wa uvaliwaji wa barakoa pia umeanza kutekelezwa katika nyumba za ibada, ambapo wananchi wamesisitizwa wanapofika katika nyumba za ibada wahakikishe wanavaa barakoa ili kujikinga yeye na kumkinga mwenzake. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.